Wewe nikwambie mara ngapi? Eh? Wewe mwanamke nikwambie mara ngapi wewe? Eh? Kwa nini unataka kuelewa? Nishakwambia sikuhitaji uje nyumbani kwangu. Kama wanawake mimi ninao wa kutosha. Eh? Alokuambia mimi nina shida na wanawake nani? Unataka kunifanyia kitu gani wewe? Eh? Unahitaji ukiona nimefariki labda ndio utafurahi, si ndio? Unigombanishe na familia yako au niishie jela ndio utaona raha, si ndio? Nishakwambia sihitaji kugombana na familia yako. Utanipa kesi au unahitaji ukiona mimi niko jela ndio utafurahi? Utaridhika mimi nitakapokuwa jela? Eh? Naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga ardhi hii. Na kama utaendelea hivyo, vimacho vyako vidogo kama gololi vinavyokutia jeuri ya kuiona njia ya kufika hapa, nitavitoboa toboa. Si unahitaji mimi niende jela? Nitakwenda kwa ajili yako. Toka bwana, wewe uelewi nini?
Lama, katika wanaume wenye bahati ya kupendwa katika maisha sasa hivi, Lama una bahati sana. Tena sijaona wala kufikiria kuwa unaweza kupendwa kwa kiasi kile, lakini nashangaa wewe umekuwa ni mtu wa kumnyanyasa na kumtesa dada wa watu. Hivyo yule mwanamke amekukosea kitu gani? Mimi naona nakuonesha mapenzi ya dhati, kukujali, kukuheshimu, lakini wewe ndio umekuwa mtu namba moja kumdhalilisha, kumkebei na kumpa maneno yasiokuwa na maana. Hivyo unavyofanya hivyo unategemea ya nini kama sio laana hiyo, rafiki yangu?
Vizuri. Kwa hiyo mwanangu, wewe umeniita hapa kuja kuniambia ushambenga wako, au sio? Alafu nishakwambia kitambo, pigo hizo mimi sifagilii mzee. Eh? Wanaume siku hizi wana focus kutafuta hela. Wewe una kazi ya kung'ang'ania Faiza, si unapendwa, si nini? Eh? Kama unamtaka wewe chula yule chukua, sio mimi. Alafu nishakwambia mimi sio type zangu, wewe unanielewa babu. Eh? Wewe umeona mwanamke sana yule, si ndio? Kama unamuona wewe Faiza wa maana sana, mchukue wewe ukae naye. Wewe umekumwacha na kuuma nini? Au kuna kitu gani ambacho wewe labda unaumia? Hmm? Kama unamtaka unashindwa kumtongoza, sema. Mimi nitakutongozea, nitakuletea mpaka ndani.
Hapana, sio kwamba mimi nimeshindwa ule.
Hapana nini sasa?
Mimi mwenyewe nilikuwa nampenda vibaya sana, lakini nilivyosikia upo na wewe, nilikuwa nikaona haina haja, ikiwa wewe ni rafiki yangu, lakini kitu unachokifanyia wewe siwezi kukifumbia macho. Wewe ni rafiki yangu, lazima nikwambie. Achana na hayo mambo, kwani upende kunielewa rafiki yangu? Mpe furaha mtoto wa watu.
Anyway, kwa sasa hivi umeamua kuwa mshauri na saa, si ndio? Kwamba wewe ndio unashauri mapenzi ya watu, wewe ndio unashauri watu, wewe ndio unashauri kila kitu. Baba kaa, fanya mambo mengine ya kutafuta pesa. We nini baba?
Kwa hiyo upo tayari mimi niwe na Faiza, si ndio?
We nini babu? Mzee, kama unashindwa wewe kumtongoza, mimi nitafanya kazi hiyo. Nitamtongoza, nitakulainishia kila kitu, nitakuletea mpaka chumbani. Maana si mzee wa kutafuniwa, unapenda kitonga ganda la ndizi, mimi nitakuletea. Ila sio unakaa na mimi unaniambia vitu kama hivyo. Pigo gani unaleta babu? Alafu mimi nakuchukulia mshikaji wangu na kuheshimu, unaleta mambo hayo. Faiza nini?
Sawa brother, mimi nimekuelewa vizuri, na huo ushauri wako nitaufanyia kazi.
Sawa. Sema next time kama unaniita mimi usiniambie ushamba wako hapa. Wewe nini beach boy wewe?
Samahani sana kwa hiki ninachotaka kukwambia, lakini si kwa nia mbaya. Nimekuja kwako baada tu ya kuona kuna kitu inabidi nikupatie. Faiza, mimi nakupenda sana, tena nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Na pia nahitaji nikupe furaha katika maisha yako na kuhakikishia hayo machungu uliokuwa nayo ama hayo maumivu ambayo unayaona Kwenye macho yangu kila baada ya siku, au tukuja kuyaona tena. Na mimi nakuahidi katika maisha yangu nitakupatia furaha, nitakupa kila kitu ambacho kinahitajika pewe mwanamke. Hayo ndo maombi yangu makuu kwako. Na kingine Faiza, ukiwa na mimi utasahau kila uchungu uliopitia hapo nyuma. Naomba kwa moyo wako wa dhati unikabidhi mapenzi yako mimi, ili niweze kuyatendea haki na wewe upate kufurahi na mimi niweze kufurahi kwa sababu yako. Nakupenda sana Faiza, naomba unikubalie kama utojali.
Mi sawa, nishakukubalia, ila tu ujue tu kunizingatia, na sitaki yalopita jirudie. Yaani ya nyuma yale sitaki tena, sitaki. Kuwa mwaminifu na mimi sawa, taenda sawa, ila sitaweza kusex na wewe kabla bado hatujajuana vizuri, kwa sababu niliwapitia mwenyewe nayajua, na wewe mwenyewe ulikuwa unajionea.
Sawa, mimi nimekubali, kwa sababu mimi lengo langu ni kupa furaha na sio hicho ambacho wewe unakisema, kwa sababu wewe mwenyewe upo tayari na sio kufanya hivyo kwa sasa. Nini nipinge?
Haina haja ya kuondoka mami. Kwani mimi nikosea kitu gani? Eh, kama kunivumilia umenivumilia mangapi? Hebu jaribu basi kuvaa viatu vyangu. Ifike kipindi uwe na huruma basi mami. Eh? Kwa sababu ya pesa.
Mimi sijaumbiwa huruma. Akati huruma unazaliwa, mimi nilikuwa bado sijazaliwa. Sijui unanielewa. Alafu mapenzi bila pesa yanaenda? Hayaendi mapenzi bila pesa. Yaani mapenzi bila pesa ni mzigo tu. Uliniona mimi wa kujitisha mizigo? Mimi sio wa kujitisha mizigo. Haya, kwa hiyo shilingi 5,000 ndo nigee mimi. Hiyo 5,000 nitanunua perfume au nitanunua sabuni au nitanunua chupi?
Tamu. Haya ni maisha. Alafu kuna wakati binadamu anakosa, lazima uweze kutambua hilo. Eh? Mangapi mimi nafanya kwa ajili yako? Eh? Kuna muda mwingine nakosa hata kulala na kesha usiku. Eh? Yote nakupambania mami.
Usinitie kichefuchefu. Naomba usinitie kichefuchefu hata siku hii moja. Ataridhika mzazi wako aliyekuzaa, sio mimi. Sijui unanielewa? Yaani kuzaliwa kwenye maisha ya kimaskini sio ndio kuolewa kwenye familia ya kimaskini. Hapana, siwezi kutembea na mwanaume maskini ambaye atanipa mimi shilingi 5,000. Hii rangi hii ni ya dukani unavyoiona. Mimi nilikuwa mweusi kama mkaa. Sijui unanielewa? Alafu mimi nitembee na mwanaume mtanashati, nje unaonekana msafi, alafu ndani mkono mzito. Hapana, no, never, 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 siwezi. Kwanza mwanaume wenyewe mbovu. Hapa ulipo tunakustiri tu, ukistiriwa stirika, yaani huna lolote. Alafu sasa mwanaume wenyewe chumbani tu bado nakuonea huruma, kutunza bado pia hujui. Hapana, siwezi kuwa na mwanaume aina yako.
Jaki, mimi nimemfuata mke wangu. Namhitaji mke wangu. Faiza.
Unamuelewa? Mke gani unamtaka wewe?
Jaki, usijisaulishe. Mimi nilikuwazima tu. Sasa nimefuata mke wangu, namhitaji mwenyewe.
Ndugu yangu, ukisema huyu ni mkeo unaongopa. Huyu alikuwa tu mpenzi wako, sawa, na sasa hivi ni mpenzi wangu, na nimempenda huyu baada ya wewe kuachana naye. Kwa hiyo haina haja tena ya maugomvi mengine. Wewe endelea na maisha yako brother. Mimi nakula raha na mpenzi wangu, tena nampenda sana Faiza.
Jaki, inatosha, inatosha Jaki. Wewe ulikuja kwangu kumwazima.
Subiri. Mimi mkeo? Sikia nikwambie. Msondo ni mara hii, msondo ni mara moja. Haijawahi tangazwa huko kote kwamba mwanamke anachezwa mara mbili, sawa? Eh? Mwanamke anachezwa mara moja tu. Na mimi wewe sio mkeo wala sio wala yako. Sisi umenielewa? Wewe ulisema cha nini wenzako akasema watakipata lini? Na sasa washakipata, acha wakitumie, sawa? Eh? Kwanza sina haja na wewe. Pili, usinikumbushe yaliyopita. Sijui umenielewa? Wewe unaona mimi sina thamani kwako. Si uliona mimi mwanamke mchafu mbaya, yani sina chochote kuhusu wewe, si ndio? Acha mwenzako kashakipata, mwache akitumie. Sijui umenielewa? Muache mwenzako akitumie. Kwanza usimtie hasira. Maana nilikuwa ninakutamani, nadhani nishaingia kwenye 18 zangu. Usinikumbushe yaliyopita. Sikupendi na sikutaki. Narudia tena, sikupendi na sikutaki. Upo? Sasa nipo na mpenzi mpya na ananihudumia, ananipa raha zote nilizokuwa nazitaka. Wewe si ulishindwa kunipa? Si ulishindwa kunipa? Samahani, sitaki. Mimi sio mkeo, mimi mchumba wangu Jaki na mimi mume wangu Jaki. Maana yeye ndo ananitunza, ananijali, ananipa kile ambacho wewe ulikuwa hutaki kunipa. Sijui umenielewa? Mimi tena sio mkeo. Umenisikia eh? Tena usinifuatilie.
Faiza, unanikosea. Mimi nilimwazima tu huyu.
Eti mimi nilimwazima tu, mimi nyama, sufuria, sahani mpaka useme ulimwazima. Samahani sana. Nenda huko. Niache. Wewe vipi? Umelogwa au? Ndio nyinyi mnaopenda kuharibu haribu mapenzi ya watu. Tena usinifuatilie. Narudia tena, tena usinifuatilie. Mimi naweza nikatembea na mwanaume kama wewe? It's Faiza. Oh, wewe vipi babu, umerogwa au?
Jaki, mbona toka nje ya makubaliano? Mimi si nilikuwazima tu. Nimemkosea nini Mungu mimi? Nimemkosea nini mimi Mungu? Kila siku matatizo kwangu tu.